Yanga baada ya kutoa adhabu ya utovu wa nidhamu kwa wachezaji wao waliokuwa nje ya kambi muda wa siku kadhaa bila ya kibali maalum kutoka kocha mkuu wa kikosi hichi cha mabingwa watetezi Yanga the Africans. Basi kocha mkuu Mr Nabi wa Yanga aka Professor Nabi kaendelea kuzungumza kuwa hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya timu ya Yanga, hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya timu ya Yanga, hivyo atakaye kuwa anaonesha utovu wa nidhamu na jeuri kwa wachezaji wenzake pamoja na benchi la ufundi, benchi litamhusu, kwa maana nina kikosi kipana cha kuchezesha mechi za ligi kuu na mechi za kimataifa. Hiyo ni kauli ya aliyekuwa kocha mkuu wa Yanga the Africans Professor Nabi. Nitaomba nirudie. Kocha mkuu wa Yanga Professor Nabi kaendelea kuzungumza kuwa hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya timu ya Yanga, hivyo atakayeonyesha kuwa ana utovu wa nidhamu benchi litamhusu, maana ana kikosi kipana cha kuchezesha. Hii ni baada ya Morrison, Mr. Yannick Bangala pamoja na Aziz Ki kuwa nje ya kambi kwa muda wa timu nzima kuwa kambini kwa ajili ya mazoezi kuendeleza michezo ya NBC Premier League pamoja na maandalizi ya klabu bingwa. Baada ya hii mukshil ya hapa na pale ya wachezaji kuondoka kambini, basi kocha mkuu ameweza kuliweka wazi kwamba hamna mchezaji ambaye atakuwa na mamlaka au ana sauti zaidi ya timu ya Yanga. Mchezaji atakayeonyesha kiburi, lakini pia atakayeonyesha utovu wa nidhamu, basi benchi litamhusu kama kocha mkuu anayepanga wachezaji ameweza kusema. Lakini nikukumbushe tu, kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, usiache kulike, comment na kushare kusudi kuweza kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu. Until next time, bye bye. Sina la ziada, asanteni sana.